Imekuwa ni nzuri leo tumekutana na rais wa Manzese Madee. Kaka, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kaa, hongera bana.
Shwari. Hamna noma. Sawa.
Natamani tuweze kuzungumzia walau kidogo boxing kwa haya matukio ambayo anayoona Mafia anayafanya. Kwako wewe ukiwa kama brother, lakini pia ukiwa kama ni mkongo kwenye hizi harakati, nini ambacho unazungumzia?
Ni kitu kizuri, unajua tunapopata bondia kama hawa wengi ambao wanatoka mtaani, pia inapunguza vijana ambao wako mitaani ambao wamekaa tu hawana ajira, hawana biashara. Lakini Mafia Boxing mpaka hivi tunavyoongea tayari imeshapunguza vijana wengi sana kutoka mtaani kuwaingiza kwenye biashara ya boxing. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana, ni kitu ambacho kinazidi kulipa uhai taifa, kwa sababu michezo ndo sehemu ambayo inafanya watu wanatoka kwenye fikra potofu, labda kama walikuwa wanataka kufanya jambo baya usiku, lakini wanapokutana na habari za michezo au wanapoenda kwenye michezo wanakutana na watu ambao wanakuwa na fikra tofauti, zile mambo zinaweza zikabadilika na wakarudi kwenye mstari ambao jamii inautaka.
Umetoka kwenye street ambazo zinazalisha mabondia wengi sana, Manzese huko, na tunaamini huko ndo mabondia wengi wanapotokea. Madee, kwa nini ya kuingia kwenye boxing akaona mziki unaweza ukawa ni sehemu nzuri ya kuweza kumfanya awe Madee?
Ya, ni gift, hizo ni gift ambazo Mwenyezi Mungu huwa anampa mja wake. Nafikiri mimi Mwenyezi Mungu hakunipa gift ya kuwa bondia, amenipa gift nyingine ya kuwa mwanamuziki na ndo nimeipokea vizuri. Kwa hiyo nisifanye kitu ambacho labda hakikuwa katika mimi. Ndo maana Mwenyezi Mungu anagawa vipawa kwa watu tofauti tofauti. So mimi kanichagua, wewe kipawa chako nakupa hiki, au wengine nawapa hiki, nawapa hivi, kama ambavyo wewe leo umepewa kipawa chako cha kuwa presenters, DJs, mtangazaji, lakini mimi nimepewa kuwa mwanamuziki.
Okay.
Yeah, ni Mungu huyo.
Natamani niweze kufahamu nini kimekuinspire zaidi ukasema na nyimbo nitoe kwa ajili ya Mafia, kwa ajili ya wanabox, najua hii watatumia hata boxing wengine pia. Nini ambacho kimemfanya president aamue kuimba hii ngoma?
Yes, michezo, muziki ni vitu ambavyo vinashabihiana sana. Hauwezi kwenda kwenye mpira usisikie mziki ukiimbwa wa aina yoyote. Hauwezi kuja kwenye nyukumbi za boxing usisikie mziki wa aina yoyote. So ni watu wale wale ambao wote wana share kitu kimoja. So nikaona wakati watu wanaangalia ngumi hapo hapo pia wanasikiliza mashairi ambayo yana uhusiano mkubwa na hizo ngumi. Yeah.
Sawa, nini tufanye tupate boxing wazuri pia, lakini pia tupate ile standard ambayo watu wengi pia wanatamani kuona boxing yetu inakuwa.
Tufanye kama hivi ambavyo wanafanya Mafia Boxing, tuwakusanye vijana, watu waje kuongezeka ili tuweze kutengeneza hawa watu, kwa sababu watu wana vipaji lakini unakuta hawana watu wa kuwaendeleza. Hata kwenye mziki wewe unafahamu mtaani kuna watu wanaimba, kuna watu wana rap, lakini wanakuwa hawana wale watu wa kuwasukuma kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia mziki, nimemwona Maarifa hapa kwenye swala la muziki, aliachia track inaitwa Meneja.
Yeah.
Na Meneja tunaamini ni Madee pia, Meneja ni msanii pia anaimba.
Yeah.
Maarifa, nini kinamfanya hadi maongezi yanakuwa mengi mtaani, Maarifa anashindwa kupiga zile hatua ambazo wengi wanaamini Madee ana uwezo wa kumfanya Maarifa akapiga hatua kubwa sana kwenye muziki?
Yeah. Yeah. Hakuna chochote. Unajua hatua zile za polepole ndo ambazo watu wengi huwa wanafika kwa amani sana kuliko hatua hizo ambazo labda watu wengi wanakuwa wanazipenda. Zile hatua zinakuwa zina mashaka. So mimi nafurahia mfumo huu ambao naenda nao kwenye mziki wa Maarifa. Leo kama atakuwa hafurahii, basi anahitaji darasa lingine ambalo inabidi nimuongezee kwenye ubongo wake. Lakini mimi naamini toka alipotoka mpaka hapa ambapo tunamuongelea leo ni hatua nyingi sana ashazipiga. Kwa hiyo huko tunakuelekea nafikiri ni kuzuri zaidi ya hapa ambapo tupo. Mdogo mdogo ndo mwendo nafikiri.
Umetengeneza vipaji vingi sana. Dogo Janja ni zao lako pia ambalo umelitengeneza wewe mwenyewe. Lakini Dogo Janja mziki wake pia sasa hivi imekuwa ni changamoto kuachia, na wengi wana judge talent na mziki wake ulivyokuwa mzuri, wai afanye zile back to back na kuachia track kwa wakati. Madee, ukiwa ni mtu ambaye umemtengeneza Dogo Janja, haikutia wakati mgumu wala kuumia kwa chochote kuona Dogo Janja hajajiweka busy na mziki tena?
Hapana, hapana. Unajua kadri muda unavyozidi kwenda kuna hatua zinakuwa zinapungua.
Usitake kukimbizana. Dogo Janja amefanya kila kitu ambacho kinahusiana na mziki. Hakuna mtu ambaye hamfahamu Dogo Janja, especially hapa nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo mimi naamini unavyokuwa mkubwa ndo hatua zinavyozidi kupungua. Huwezi kukimbizana na hao ambao tayari wako kwenye kukimbia zaidi. Sasa hivi Dogo Janja akimbilie nini? Au mimi hapa nikimbilie nini? Kutoa wimbo kila siku kila siku. So sio kitu ambacho tumejizoesha sisi watu wa Manzese. Hatuko hivyo.
Oh yeah.
Yes, lakini bado tuko na zile nafasi zetu, matamasha makubwa makubwa yote bado tunayafanya. Si unaona? Kwa hiyo nadhani tuko sawa, tuko sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Sa, neno la president kwa tuseme Nay tumweke kama ni kijana ambaye yupo Manzese kwa upande wako, sababu ni rais. Ameitwa BASATA kwa kazi yake ambayo aliiachia na wengi walitoa maoni yao kuhusiana na mziki ambao aliuachia. Wewe nadhani utakuwa umesikiliza pia ile ngoma na wengi wanasema ni diss track kwa pande fulani fulani. Ukiwa kama brother lakini pia ukiwa kama ni mshikaji na Nay, nini ambacho unaweza kuzungumzia kwenye ngoma yake?
Kwanza ni kutoe kusema yule umesema ni nani rais wa Manzese? Yule ya yule yeye ni Manzese.
Rais ni wewe, nimekutaja rais ni wewe.
Mimi Manzese. Yeye ni Manzese. So yale ni mawazo yake. Unajua watu tunaruhusiwa kuimba ambacho naimba. Sometimes tunaogopaga kukiuka zile tamaduni zetu. So mtu kama ataamua kuimba kama yuko ndani ya mistari mizuri, tamaduni nzuri, hivyo, lakini BASATA bado ni wazazi wetu. So wakiona kuna tatizo wakikuita, ina maana kuna tatizo. Mimi nishaitwa, nishawahi kuitwa kwa sababu niliimba vitu ambavyo viko nje ya tamaduni yetu. Kwa hiyo ni kawaida, nadhani ameitwa, ameelekezwa na naamini atakuwa ameshaelewa. Yes.
Oh yeah.
Yeah.
Mchakato unaofuatia ni mchakato wa TMA.
Yes.
Tayari ushachezea nyundo nyingi sana kwenye mziki.
Yeah.
Zinalalamikiwa sana tuzo.
Yeah.
Unadhani tuboreshe wapi sasa hivi hapa ili tusije kuwa na maneno mengi kabla ya tarehe husika ya TMA?
Tuzo zikiwa hazina maneno basi hizo sio tuzo. Tuzo chakula yake ni maneno, ni lazima watu wafarakane. Oya, we, mbona mimi sijaikuwa hapa mimi? Hivyo. Kwa hiyo maneno kwenye tuzo ndo kitu ambacho watu wengi wanakihitaji na ndo kitu ambacho kina push hata zile tuzo zenyewe. Kwa hiyo ni kawaida.
Oh yeah.
Yeah.
Wanasema neno la Madee inawezekana ikawa ni laana kwenye mziki wa hip hop. Hip hop hailipi. Watu wengi sana wa hip hop tunaona wanabadilika, wanakuja kwenye mapiano na kufanya sound nyingine pia. Madee, kweli hip hop hailipi ama uliamua kuchagiza tu mziki uweze kuwa na vurugu vurugu?
Haijawahi kulipa na haitolipa. Huo ndo ukweli ambao uko wazi kabisa, sijawahi kuupinga. Ili neno nimelisema, nimeliimba miaka I think 15, 16 nyuma huko, lakini mpaka leo hii bado linakuwa liko na topic kama hivyo. Leo miaka mingapi bado tunaliongelea hiyo.
Na bado kuna wasanii wa rap wanakuchana pia.
So ni ukweli, hip hop haiwezi kuuza. Sijui labda uko mbeleni mambo kama yata change utabadilika, lakini hip hop haiuzi, haitauza na haiuzi ngo. Asante.
Wanasema neno la Madee inawezekana ikawa ni laana kwenye mziki wa hip hop. Hip hop hailipi. Watu wengi sana wa hip hop tunaona wanabadilika, wanakuja kwenye mapiano na kufanya sound nyingine pia. Madee, kweli hip hop hailipi ama uliamua kuchagiza tu mziki uweze kuwa na vurugu vurugu?
Haijawahi kulipa na haitolipa. Huo ndo ukweli ambao uko wazi kabisa, sijawahi kuupinga. Ili neno nimelisema, nimeliimba miaka I think 15, 16 nyuma huko, lakini mpaka leo hii bado linakuwa liko na topic kama hivyo. Leo miaka mingapi bado tunaliongelea hiyo.
Na bado kuna wasanii wa rap wanakuchana pia.
So ni ukweli, hip hop haiwezi kuuza. Sijui labda uko mbeleni mambo kama yata change utabadilika, lakini hip hop haiuzi, haitauza na haiuzi ngo. Asanteni sana. My brother.